Bana, Alaz Hotel imerudi mikononi mwake, ila bibie AZIZA bado ana wasiwasi, kwani anamjua vizuri Yavuzi kwamba anaweza karudisha mashambulizi upya. Huko nako babake Devan akisema hivi, huyu jamaa atakuwa ameenda kuomba msaada kwa Kivie. Sasa bwana mkubwa Devan akasema hivi, jamani, msiwe na wasiwasi, mimi najua nishajipanga mapema sana, kwa mimi atakavyokuja ndio nitakavyompokea. Bwana mkubwa Yavuzi kashachanganyikiwa, kashacharuka, akaanza kuvuruga vuruga vile vitu vya pale nyumbani kwake. Akamwambia niambie na nini kimejiri huko hotelini. Ambaye hotelini kwa mwanangu kimenuka. Bwana mkubwa Alaz ameshachukua watu wake. Akaja mama yake ambaye, tafadhali mfanyakazi, naomba utupishe. Akabaki sasa mama pamoja na mwanae. Yavuzi akamwambia mama yake, sitakuwa nasalia mtume, maana yake wote walichokifanya hichi kitendo lazima watalipia. Lakini mama yake akamwambia, tafadhali nakuomba usimdhuru AZIZA, sababu namjua vizuri Kivie. Akamwambia sikiza, Kivie ndo atakayeamua. Mama, kama upo na mimi baki na mimi, kama upo na maadui wewe nenda zako. Mama akaona basi maneno yasiwe mengi, mwanangu, tutazungumza kesho. Sasa hivi unaonekana una hasira sana. Yavuzi akambusu mama yake na kumwambia mama, usiku mwema. Huko nako Yusufu alikuwa anamtafuta kinoma noma bibi Zelia, ila ghafla alipata kumuona, akamwambia hivi, uko sawa? Nini kimekuta? Niambie nini kimekukuta? Ila bibi Zelia akamwambia, sikiliza, mimi na wewe hatuwezi kuongea lugha moja hata kidogo, na hatuwezi kuelewana. Yusufu akamwambia basi kama huwezi kunielewa mimi, twende nikakupeleka sehemu ukaongea na huyu mtu, labda tutakuwa mnaweza kuelewana. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Yavuzi alikuwa anafunga safari ya kuelekea Mardini kwa Kivie kwenda kukiamsha, yani akirudi sasa hivi ni moto juu ya moto. Huku nako bwana mkubwa Devan baada ya kupata majanga mengi, sasa anaamua kumleta mchumba wake hotelini ili aweze kupunguza mawazo, akipashe kiporo. Ila bibi alitaka kata fulani, ila kalambwa denda akitaka kufanya yao, ghafla simu ilipigwa kutoka kwa mama Uzunkaya. Mama Uzunkaya akamwambia hivi, sikiza, Yavuzi hayupo nyumbani, naombeni muwe makini, ameelekea Mardini. Turudi kwa Zelia. Zelia naye anaambiwa sasa, karibu hapa kwa huyu imamu ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa mjomba wako. Huyu mkiongea naye labda mtakuwa mnaweza kuelewana. Kweli bana, imamu akaanza kusikiliza maswaibu ya bibie Zelia. Zelia akaanza kumwelezea A to Z. Akamwambia nilikuja hapa nikakutana na mdada mmoja ambaye sasa hivi huyu mdada nimetokea kumwamini na kuanza kunifundisha mambo ya Mungu. Ila sasa hivi anataka kuniambia masuala ya kuolewa. Mimi sipo tayari kuolewa imamu, sipo tayari. Sasa imamu yule akaanza sasa kumuelezea kwamba ndoa si ya kulazimishwa, ndoa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huku nako bwana mkubwa Devan baada ya kusikia kwamba Kivie ndo ameenda kufuatwa, ameshachanganyikiwa sababu aona vita ndo kwanza mbichi. Bibi Zelia baada ya kumaliza kupewa nasaha na mwana mkubwa wa imamu, alikuwa anafunga safari ya kuelekea zake nyumbani akiwa na Yusufu. Akamwambia Yusufu, nakushukuru sana. Akamwambia sikiliza, haina haja. Sasa Yusufu sikataka kumgusa, ila bibi akamwambia tafadhali Yusufu, naomba niache nifikirie. Yusufu akamwambia Zelia, usisahau kwamba mimi nitakuwepo na wewe mwanzo mwisho. Sasa akanafunga safari ya kuelekea nyumbani kwao. Kwa upande wa pili, huyu mwanamama anajiona kama wanaendelea kukosea, wakiendelea kumlazimisha bibi Zelia aolewe. Sasa huyu bwana mkubwa ambaye sikiza, tunafanya hivyo kwa ajili ya Zelia, hayo mengine niachie mimi. Hakikisha tu kesho anakubaliana na swala la kuolewa.